Hapa sogea kwa hapo tu. Sogea hapa. Hapo. Na maelekezo ya jana. Ananiambia huyo. Sasa ngoja malize kwanza. Ukimaliza hapo poa.
Kazi kwelikweli. Nzuri.
Mimi nimekuja kufanya ukaguzi, kuzungumza na askari na kuona changamoto zilizoko katika mkoa huu wa Njombe. Kwa hiyo kimsingi nimeangalia uhalifu uko chini, lakini tatizo kubwa nimeona ni mauaji haya yanatokana na ushirikina. Haya mauaji yanaonekana ni mengi, lakini pia masuala ya kubaka. Lakini haya mauaji ya ushirikina haya, sambamba na sisi kukamata wanaofanya haya mauaji ya ushirikina, kazi kubwa ambayo tunaifanya ni kutoa elimu. Elimu itafanya watu wabadilike. Elimu itafanya watu waone mambo ya ushirikina hauna tija. Lakini elimu itawafanya waelewe kwamba unafanya haya mauaji kwa ushirikina, hutaachiwa kwa sababu umefanya mauaji kwa ushirikina. Waelewe kwamba sheria ni msumeno. Hao wanaofanya mauaji kwa ushirikina wengi wamekamatwa na wamepelekwa mahakamani, wameacha familia zao na wengine wamenyongwa. Kwa hiyo kimsingi tunatoa elimu kabla ya kufanya enforcement ya sheria, kwa maana kwamba wale wanaofanya haya matukio, bahati nzuri naona kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Njombe wanashirikiana kuhakikisha kwamba hao wote wanakamatwa na wapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo wito wangu katika hilo ni kwamba Watanzania wenzangu, wana Njombe, tubadilike. Haya mambo ya ushirikina yalishapitwa na kienyeji, ni mambo ya kishamba, yalishapitwa na muda kabisa. Lakini sisi tuna kazi ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu hiyo, na nimeelekeza kamanda na timu yake wajipange vizuri kwenda kwenye baadhi ya vyombo vya habari kuzungumzia habari hii. Kwenye mikutano yetu ya polisi jamii walizungumzia hili, kwa sababu bahati nzuri nimewahi kufanya kazi mkoa kama wa Shinyanga na Mwanza na mkoa wa Geita. Elimu imesaidia sana, wameanza kubadilika. Kwa hiyo la kwanza. Lakini viongozi wa dini watusaidie. Mara nyingi hao wanaofanya mambo ya ushirikina hawana dini. Na hata kama anaweza kuwa na dini, anakuwa na dini ya kubahatisha bahatisha, kubahatisha bahatisha. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba viongozi wa dini watusaidie, lakini viongozi wa siasa watusaidie. Unajua ndugu zangu waandishi wa habari, sio kila kitu ni swala la ukamataji, hapana. Swala la elimu linaweza likatusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini changamoto niliona hapa kweli ipo, majengo hayapo ya kutosha, lakini pia vituo vingine vya polisi kwa kweli ukiviangalia, mtu akwambia ni kituo cha polisi huwezi kuamini. Kwa hiyo tunajipanga, maanake inahitaji fedha nyingi, tutajipanga na kuona namna gani tunaweza kusaidia hilo. Lakini pia niombe wadau wa Njombe kwamba kazi hii tusiachie serikali kuu yenyewe, mwenye uwezo achangie. Maanake ni vizuri duniani hapa, kama unaondoka unaacha alama yako, unasema you have to leave a mark, unaacha eneo hili ingawa kwamba wananisaidia na mimi serikali yangu.
Hiyo wadau watusaidie, lakini sisi kwa fedha tunayopata ya maendeleo tutahakikisha kwamba baadhi ya vituo tutahakikisha kwamba vinajengwa. Lakini pale kwenye mapungufu wa magari, tuna magari ambayo tumeyapata sio muda mrefu, tuone namna gani tunaweza kuwasaidia. Lakini ni swala la wabunge, habari ya kusema, wache wabunge waseme, maanake ndio kazi yao ya kusema. Lakini mimi kwa sababu ni mpelelezi, ndio najua natakiwa kufanya nini. Unaponiambia kwamba kwa nini sihoji watu wengine mpaka anamhitaji yule, ina maana sasa huyu anavaa viatu vyangu, yeye naye anatakuwa mpelelezi, hajui jarada tumefikia wapi, yeye anaruka tu anachosema kwamba kwa nini tusihoji watu wengine. Lakini waelewe kwamba wanafanya siasa kwa sababu kuna amani na utulivu. Lakini waelewe kwamba tungekuwa sisi tunafanya mambo ya siasa, uhalifu ungekuwa umekuwa mkubwa sana nchini hapa, wala hiyo siasa wasingefanya. Wanafanya siasa kwa sababu ya amani na utulivu iliyopo. Lakini niwaachie tu wabunge waseme, kwa sababu ni wajibu wao na wanapata posho kwa sababu ya kusema. Lakini mimi nakwenda katika utekelezaji kuhakikisha Watanzania wanaishi kwa amani na utulivu. Ninachoomba wananchi watupe taarifa. Hii mambo mbunge anasema, mwache aseme, manake asiposema watajuaje yupo? Wache aseme na aendelee kusema, anapata posho kwa sababu ya kusema, sio? Kwa hiyo tuache yeye aseme. Lakini sisi Watanzania na raia wema tusaidiane, wanaofanya uhalifu tuweze kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Hii ndugu zangu ya kusema watasema sana. Bila kusema yule aliyemchagua atajuaje yupo? Au sio? Ni lazima aseme, asiposema mwisho wa siku anajua ikifika wakati wa uchaguzi watampiga chini. Kwa hiyo ila anasema ili kusudi aonekane yupo. Lakini mimi nipo kwa mujibu wa sheria na nitakuwepo. Kazi yangu ni kutimiza wajibu wangu. Uhalifu kama tumeshindwa kuzuia kama ulivyotokea, tutahakikisha kwamba kwa kupata taarifa za wananchi tutahakikisha kwamba tunawakamata wahusika. Lakini huyo kijana wao wanasema tuanze kupeleleza huku kwa nini? Sasa wanatufundisha kazi. Nimeona mbunge mmoja anakaa anasema sijui namna gani, kwa nini wasianze hivi, wasifanye nini? Naye tumwachie aseme, manake ukishakuwa na mdomo kwa kusema si lazima useme, waandishi wa habari. Kwa hiyo kimsingi sisi we are professional police officers, tunajua tunachofanya na ni kazi tumeisomea. Sasa wanasiasa nao wengine nao wamekuwa mapolisi, nao wanataka kukamata, nao wanataka kupeleleza. Sasa jamani, kazi ya ubunge imewashinda, tunataka kuwa sana nyinyi police officers. Kwa hiyo watuachie kazi ya polisi tuifanye kama police officers. Mambo mengine watuachie sisi. Tunachotaka kwao ni taarifa. Sasa swala la kusema mbona hakuhoji huyu, hakuhoji huyu, hakuhoji huyu, nafikiri mwajibu vizuri. Asante. Mbarikiwe.